Wewe unaitwa nani na unatokea wapi?
Mimi naitwa Fatuma Mbambe, natokea Pingo.
Kutoka Pingo mpaka hapa mlimani kwa Nabii Joshua, jambo gani Yesu amekutendea?
Alinitendea kwa dakika, ni mambo ni mazito.
Ndio.
Jana nilifika kwa wakati mgumu, sijatarajia kama jana mpaka leo nipo hivi.
Ulikuwa na hali gani jana?
Mtumishi alituaminisha kwamba tufunge siku ya jana ambapo tukufika madhabahuni. Nilifunga njiani nikajikuta na hali mbaya, sema nimejikaza, sikutaka kutoa taarifa ambazo nilikuwa najisikia mwilini, yaani mgongo, kichwa, mguu unaniuma wa siku nyingi sana, yaani kila dawa ninayepaka ni shida. Chanzo ni simu tu ilinidondokea mguuni. Baada ya kudondoka ikawa basi ni majanga. Yaani muda mwingine unasikia kama ule mguu, yaani kuna msumari unachoma, unahisi kama kumeoza, yaani ni asili kama yaani nilikuwa kama naenda.
Yaani unasema kwamba simu ilidondokea mguu.
Mguu hapa, yaani hapa ni simu ilinidondokea hapa, basi ndio imekuwa chanzo kikubwa, ni mguu, maumivu yamepitiliza. Yaani Mungu mwenyewe ndo alikuwa anajua, sema nilikuwa najikaza, sijajua kama mguu nitaponaje.
Hayo maumivu umedumu nayo kwa muda gani?
Yaani ana karibuni yani miezi 3 au 4. Simu chanzo kinidondokea. Basi
Kwa hiyo ulikuwa huwezi hata kunyanyua mguu.
yaani na kanyaga, lakini jinsi ninavyokanyaga, yaani kulivyo hapo ni maumivu makali mno, ni maumivu makali tena ni ya ajabu. Nikipaka dawa ya kusugua hapo, sio nasema, yaani sielewi chochote kinachoendelea.
Sasa baada ya kufika hapa kwa nabii, jambo gani limetendeka?
Yaani mpaka dakika hii sijisikii kichwa wala mguu umepotea kabisa. Miguu ilikuwa mizito, hata nikiwa bondeni nilienda kunywa chai nilikuwa ni nashuka kabisa,
Hebu bonyeza hapo palipokuwa panauma tuone.
yaani hapana shida kabisa, yaani hapana yaani kumepoa, kuna baridi kama sielewi baridi imekuja hapa, wakati kulikuwa pana joto panauma.
Pamerudi kama zamani. Hebu mpigie Yesu makofi kwa ajili ya uponyaji. Tumpigie Yesu makofi. Mama, Mungu amekuponya kirahisi. Wewe umepata mateso makubwa namna hiyo. Mungu amekuponya kirahisi sana. Unawaambia nini watu ambao wanakutazama?
Ninashukuru Mungu, ninaambia kwamba wasidharau, ni mambo ya madhabahu, ni maombi, yaani ni kitu cha kwanza maombi, bila kwenda kwa mganga wala nini, wafike waje kupona. Nimepona kwa njia ya ajabu.
Hongera sana kwa ajili ya uponyaji.
Asante, nashukuru.
Asante sana, Mungu akubariki sana. Mama amepokea uponyaji kirahisi sana, amepata mateso mpaka jana, anasema alikuwa hali mbaya, lakini muda huu baada ya kumwagiwa maji ya uponyaji anasema kwamba amepokea uponyaji kabisa. Mama.